Sana Chamber of Mines kwa kuandaa mkutano huu muhimu na wa kujadili masuala mbalimbali ambayo yanaikabili sekta yetu ya madini. Serikali ni mdau muhimu kwenye jambo hili na nawashukuru sana kwa kuona kuna umuhimu wa kukaa na kujadili ili tuweze kumaliza kama sio kupunguza changamoto tulizonazo. Ndugu washiriki, nimesikiliza hotuba ya mwenyekiti wa Chamber of Mines ambayo imezungumzia mambo mbalimbali na mimi si nia yangu kuyatolea majibu hapa leo, lakini nitatoa ufafanuzi kidogo. Lakini niseme tu kwamba tutapata muda wa kutosha wa kujadili mambo yote tuliyoyazungumza, aliyoyazungumza mwenyekiti, na mwisho wa siku tuone ni kitu gani tunaweza kukifanya kwa pamoja ili tuweze kusukuma mbele sekta yetu ya madini. Kama mnavyofahamu, sekta ya madini ina historia ndefu, imetoka mbali, imepita kwenye changamoto nyingi nzuri na mbaya. Imetoka kwenye kundi ambalo ilikuwa ni sekta inayofanya biashara kwa kificho. Leo imekuwa sekta inayofanya biashara kwa uwazi. Mchango wa sekta ya madini kama alivyoeleza mwenyekiti wa Chamber of Mines unaweza kupimwa katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni mchango wake kwenye uchumi mkubwa wa nchi, yani GDP, ambapo tumeitoa sekta ya madini kutoka mchango wa asilimia 3.8 mpaka kufika asilimia 6.7 tunavyozungumza sasa. Sekta ya madini ukuaji wake kama alivyoeleza mwenyekiti imeongoza kwa ukuaji wa asilimia 17, lakini uletaji wa fedha za kigeni nchini ni sekta hii ndio inayoongoza. Lakini katika bidhaa tunazouza nje ya nchi zaidi ya asilimia 52.4 zote ya bidhaa tunazouza nje ya nchi ni mazao ya sekta ya madini. Kwa hiyo ukizungumza mchango wa sekta ya madini, kwa kweli achilia mbali mchango wake kwenye ajira, achilia mbali kwenye ulipaji wa kodi nyingine, utaona kwamba sekta ya madini ina mchango mkubwa sana. Sasa ili mchango huu wa sekta ya madini uweze kwenda mbele na tuweze kufanikiwa, ni lazima tuondoe vikwazo vyote vinavyosababisha sekta hii kutokwenda mbele. Viko vingine ambavyo amevizungumza mwenyekiti wa Chemba na viko vingine wizara tunavifanyia kazi. Nataka niwahakikishieni kwamba wajumbe wa Chamber of Mines kama wachimbaji wakubwa kwamba maoni yenu na michango yenu yote tunaichukua kwa uzito wake na tutaifanyia kazi ili tuweze kusukuma mbele sekta hii ya madini. Nataka niwahakikishieni mimi kama waziri wa madini na wenzangu wote tuliokuja nao hapa tumededicate siku yetu ya leo tuweze kusikiliza changamoto mlizonazo. Na tumefanya hivi sio kwenu tu. Tumefanya kwa wachimbaji wadogo. Tulivyokutana wachimbaji wadogo wakaja na hoja, wakasema mnatuweka kwenye kapu moja wakati aina ya biashara tunayofanya inatofautiana. Mnazungumza dhahabu zaidi kuliko madini mengine. Watu wa vito wanataka nao tuwe na mkutano wao, watu wa madini ya viwandani wanataka tuwe na mkutano wao, watu wa madini ya ujenzi wanaochimba kokoto na mchanga nao wanataka tuwe na. Ukiwasikiliza wote unaona kuna sababu ya kufanya hivyo. Na sisi kama wizara sasa tutaendelea kuwasikiliza wote kwa makundi yao, na baadaye kidogo tutakuwa na mkutano wa wafanyabiashara au wachimbaji wanaochimba madini ya vito ili na wao tuweze kuwasikiliza tuone kuna jambo gani. Ninayasema hayo ili kuwapa ushahidi kwamba serikali inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan iko open, iko tayari kumsikiliza kila mtu mwenye nia njema ya kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, uchumi wa nchi yetu hii tutaujenga wenyewe. Hatuhitaji sana kumtegemea mtu mwingine wa nje, ni lazima tujitegemee ndani. Tunaweza tukawahitaji watu kutoka nje, lakini watu kutoka nje watakuja na masharti yao, watakuja na mazingira yao, lakini kazi ya kujenga uchumi wetu ni sisi wenyewe. Mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi wasaidizi wake kwanza kuondokana na urasimu kwenye kuwahudumia watu, lakini muhimu sana kuwa Kiswahili chake na kikosa, to be open to the business, tuwe kuwa wazi ni tofauti, unajua hapo ni tafsiri sisi. Tuwe, Profesa Kikula, mbona unisaidie? Tuwe na utayari wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wote ambao wanahitaji kuwekeza kwenye sekta ya madini. Ninaomba niwahakikishieni kwamba kazi hii tunaifanya kwa nguvu zetu zote ili kuhakikisha kwamba kila mtu anayetaka kuinvest au kuwekeza kwenye nchi yetu anapata faida. Ndugu washiriki, Inawezekana ikaonekana kwamba serikali imekuwa na msukumo mkubwa sana kwa wachimbaji wadogo na kuwasahau wachimbaji wakubwa. Nataka niwaambie na nirudie maneno niliyoyasema bungeni. Uchumi wa madini unatuhitaji wote. Unawahitaji wachimbaji wadogo, unawahitaji wachimbaji wa kati, unawahitaji na wachimbaji wakubwa. Kwa sababu tusipowahitaji wachimbaji wakubwa hatuwezi kupata mitaji mikubwa. Tusipokuwa na wachimbaji wakubwa hatuwezi kupata teknolojia mpya. Lakini hata tusipopata wachimbaji wakubwa, hata ajira kubwa hatuwezi kuzipata. Imani yangu ni kwamba serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba wachimbaji wakubwa nao wanapata nafasi kubwa ya kuweza kuchangia kwenye uchumi wa madini. Sasa nilitaka nizungumze machache sana ambayo yako kwenye risala ya Chemba, na nilitaka nirudi nyuma. Tumefika hapa kwa namna gani? Mtakumbuka sheria ya madini imefanywa marekebisho mara tatu sasa. Sheria ya kwanza ya madini ilitungwa mwaka 1979. Na kama mnakumbuka, wakati sheria hii inatungwa, tunatoka kwenye kipindi ambacho Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema haya madini jamani, tusiyachimbe kwanza mpaka tuwe na uwezo. Kwa hiyo tuka open up mazingira ya watu kuchimba madini. Na wakati ule ilikuwa kuna vizuizi vingi sana vya kuifanya sekta ikue. Kwa hiyo serikali yenyewe ikaamua kushiriki kwenye utafiti, of course kwa kusaidiwa na mashirika mbalimbali ya nje kupitia shirika lake la madini la taifa STAMICO na NDC. Kwa hiyo tukafanya tafiti mbalimbali, hata migodi mikubwa ambayo GGM wapo watawaambieni, pamoja na Barrick, sijui kama wako hapa, naona wapo wote, watawaambieni maeneo wanayochimba. Mtafiti wa kwanza aliyefanya kazi ya kuyatafiti, serikali ilikuwa na mkono. Lakini tulikuwa na vizuizi vingi wakati ule, tukazuia serikali kushiriki, tukawa na exclusivity ya private watu kuchimba kwa sababu ya riski tulikuwa tunaogopa wakati ule, na wafanyakazi wa serikali walikuwa hawaruhusiwi kabisa kujihusisha na uchimbaji madini. Sasa maisha yakaenda, baadaye tukagundua hapana, tunapoendelea sasa tumesharuhusu, hatuna watu wanaokuja kuwekeza. Mwaka 98 tukafanya sheria ya madini ya mwaka 98. Lengo lake ilikuwa sasa tuvutie uwekezaji kutoka nje ya nchi waje wawekeze hapa ndani. Na wakati tunavutia wawekezaji tulifungulia milango na tukatoa nafuu nyingi za kikodi na za kiusimamizi. Kipindi hicho ndio tukapata MDAs na migodi mipya ikaanza kufunguliwa ikiwemo GGM, Bulyanhulu na maeneo mengine. Ninataka kuwapa hiyo historia kuwaonyesha tulikotokea. Baadaye tulivyopata uwekezaji mpya, Watanzania wenyewe wakaanza kulalamika na kuona kwamba migodi hii ni kama inachukua kila kitu na kupeleka nje na watu wanabaki maskini. Na ni ukweli usiopingika. Wakati huo tunachimba na migodi mikubwa imefunguliwa, watu wetu walibaki kuwa maskini, tena umaskini mkubwa sana. Na watu waliokuwa kwenye maeneo mbalimbali waliondolewa na wengine tena bila hata kufidiwa kwa sababu mbalimbali zilizokuwepo wakati ule. Lakini nia ilikuwa ni kuvutia uwekezaji kutoka nje. Ni kipindi hicho hicho migodi tukaipa misamaha ya kodi mbalimbali, misamaha ya kodi ya mafuta, misamaha ya kodi ya vipuri na kadhalika. Nia ni kuwafanya watu waje, na nia ilikuwa njema. Hatuzungumzi kumlaumu mtu, lakini nia ilikuwa njema, kwa sababu tusingefanya hivyo wakati ule, pengine tusingepata uwekezaji. Ilikuwa muhimu waje. Walivyokuja wawekezaji, serikali zikaanza kufanya wajibu wa kuhakikisha kwamba manufaa yanaongezeka kwa watu wake. Mwaka 2010 tukagundua kwamba sekta ya madini inajiendesha peke yake bila kuchagiza ukuaji wa uchumi wa sekta nyingine. Ndiyo sasa sheria ya madini ya mwaka 1998 ikabadilishwa, tukapata sheria mpya ya madini ya mwaka 2010 yenye nia ya kufungamanisha uchumi wa madini na uchumi mwingine, kwamba kukiwepo madini mahali fulani, basi sekta nyingine na zenyewe zikue kwa sababu ya uwepo wa madini. Tukaenda na hiyo sheria, lakini bado tukagundua kwamba katika sheria hii mmiliki wa madini ni nani ilikuwa jambo muhimu sana. Ya madini yakisha kuchimbwa ni ya mwenye mchimbaji mwenyewe, yakisha kufika juu ya ardhi, wewe serikali sio mali yako, na serikali wala haishiriki. Mwaka 2017 tukafanya marekebisho makubwa kwenye sheria ya madini, na moyo wa marekebisho yale ilikuwa ni ushiriki wa nchi kwenye uchumi wa madini na kutamka wazi kwamba madini haya ni mali ya Watanzania na yatakuwa chini ya uangalizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo marekebisho haya yakazaa vitu vingi ndani yake ambavyo vingine mwenyekiti amevieleza. Matumizi ya local content kwa waandishi wa habari, local content ni ushiriki wa Watanzania kwenye biashara kwenye migodi.
Kama mnavyofahamu tulikotokea, mgodi ungetaka kuagiza nyanya, huwa natumia hilo neno na huwa nawakwaza sana wachimbaji. Nyanya hizo basi zingetoka Afrika Kusini au mahali kwingine. Hata mchele ulikuwa unatoka nje. Niwahakikishieni kwamba wale wote wanaotaka kuchimba tutahakikisha wanapata nafasi za kuchimba. Kwa hiyo mwenyekiti, migodi mipya tunaenda kuifungua. Hata Shanta na wao wanajenga mgodi mpya wa Singida. Ni mgodi wa kati lakini mgodi mpya haikuwepo miaka 10 iliyopita, ni kweli. Na sasa tunataka tufungue migodi mingi zaidi. Changamoto tunayoiona ndugu zangu ni lazima mtafute kitu kinachoitwa license on social operation. Ni inaitwaje hii? Social license on operation. Kukubalika kwa jamii mnayoenda kufanya kazi. Haitawezekana tena kampuni itoke huko ije iseme tu kuanzia hapa nyie watu ondokeni. Hapana. Ni lazima tuwafanyie compensation, lazima tuwafanyie resettlement ili wale watu waweze kutupisha tuweze kufanya biashara. Na nafurahi sana mtu aliyetupa mfano mzuri sana, pamoja na kwamba bado ni mchanga sana, ni Nyanzaga. Nyanzaga mpaka wana kamati yao ya kijiji pamoja na wao, hata local content wameanza, CSR wameanza kutoa, hata hawajaanza kuchimba. Kwa hiyo utaona wananchi wa Sengerema ukienda, swali wanalokuuliza, mgodi unakuja lini? Kuna watu wengine watafika hapo watazungumza, mgodi huu unatunyanyasa, mgodi huu haufai, uondoke. Lakini siku ukiondoka, wananchi hao watasema jamani, huu mgodi usiondoke, kwa sababu una mahusiano makubwa na uchumi wa watu. Nilienda siku moja Buzwagi, nikakutana na watu na mabango, wanasema huu mgodi unatuonea, mgodi huu waziri, tunaomba wawajibishwe, ikibidi wafungiwe. Nikawasikiliza. Juzi tumeenda kwenye ule mgodi unafunga shughuli zake mwezi Juni mwaka huu, mwezi unaokuja. Wananchi wakanifuata wakaniambia, sasa huu mgodi unafungwa, tutaishije? Utaona mahusiano ya mgodi pamoja na wananchi ni makubwa, lakini ukiwepo kuna watu wanatendi kuona hauna maana. Leo ukisema unauondoa mgodi wa GGM pale, nilikuwa Geita nikawaambia, mgodi huu ukiondoka leo utaathiri uchumi wa Geita kwa vyovyote vile, kwa sababu hata mapato ya halmashauri ya Geita kwa kiwango kikubwa yanategemea uwepo wa mgodi huu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tuilinde migodi hii ili migodi hii iweze kusaidia kuchagiza uchumi wa nchi yetu. Wawekezaji hawa sio maadui, wawekezaji hawa si watu wabaya, wawekezaji hawa si watu wanaokuja kutunyonya. Na tuondoe dhana ya kuamini kwamba kila wanachofanya wanatunyonya. Lazima tuangalie pia ni fedha kiasi gani wanaweka chini ili tuweze kupata hiyo kodi tunayohitaji. Lakini na wachimbaji wakubwa wasitumie nafasi ya uwekezaji kuwanyanyasa Watanzania katika uwekezaji wao. Wawashirikishe kwenye mambo yao, kama kuna shughuli za kijamii mshiriki pamoja nao, lakini muhimu sana katika kuchimba kwenu mtafute uhalali kwa wananchi kwenye maeneo mnayochimba ili kuondoa migogoro ya uchimbaji madini.